Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Siku chache kabla ya mwaka 2023, Jumatano tarehe 28 Disemba 2022, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa ujumbe wa mwaka mpya 2023, mwaka wa suluhisho ulioambatana na unabii juu ya atakayotokea mwaka 2023. Na haya ndiyo aliyosema kwa habari ya mataifa ya viongozi wake.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
I have the message here that God gave me when I was praying.
Ninao ujumbe hapa ambao Mungu amenipa nilipokuwa nikiomba.
Coming year, 2023, 2023, God is said, He told me when I was praying, is the year of solution.
Mwaka ujao 2023, 2023, Mungu amesema, ameniambia nilipokuwa naomba, ni mwaka wa suluhisho.
Listen it carefully.
Sikiliza kwa makini sana.
This is concerning the leaders
Hii ni kuhusiana na viongozi mwaka ujao.
next year. I saw the leaders of different country on the plane fighting each other.
Niliona kulikuwa na viongozi wengi wa nchi mbalimbali kwenye uwanda wakipigana wao kwa wao.
And suddenly I saw the light hitting their faces till they all fell down. Then I heard a voice saying, "Why are you fighting?"
Ghafla niliona mwanga ukiwapiga usoni na wote wakaanguka chini, na sauti ikasikika, kwa nini mnapigana?
Right after the voice was heard, I saw them rising and holding each other hands.
Baada ya ile sauti kupita, nikaona kila mtu akiinuka na kumshika mkono mwenziwe.
What is going to be?
Kwa hiyo inaenda kuwaje?
Next year, 2023,
Mwaka ujao, mwaka 2023,
because of the vision that I saw, God is said, there will be a several agreement meeting on unity among nations and the leaders, various African nations with other nations that will be both find a solution.
kwa sababu ya maono niliyoyaona, Mungu anasema kutakuwa na vikao vingi vya maridhiano ya Umoja wa Mataifa mbalimbali kwa viongozi wa nchi mbalimbali za Afrika na mataifa mengi ambayo yatapata suluhisho.
Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, tangu mwaka 2023 umeanza, kumekuwa na mfululizo wa mikutano na majadiliano ya nchi za Afrika ndani na nje ya Afrika kwa ajili ya kutafuta suluhisho juu ya mambo kadha wa kadha katika mataifa husika. Mkutano wa wakuu wa nchi wa rasilimali watu Dar es Salaam, Tanzania, uliojadili uwekezaji juu ya rasilimali watu. Pan-African Parliament Summit Midrand, South Africa, uliojadili mabadiliko ya tabia nchi.
At a third Pan-African Parliament.
China or from other partners, allow me to not to leave it out.
G25 Africa Coffee Summit Kampala, Uganda, uliojadili kuongeza uzalishaji wa ndani Afrika na kuongeza thamani ya kahawa kwa nchi wazalishaji.
Now, because of this,
US Africa Business Summit Gaborone, Botswana, uliojadili kuimarisha thamani ya Afrika katika uzalishaji kimataifa.
World-class standards so that they can win the tenders.
The voice of crying for solution will take over all across the world.
Sauti za vilio kwa ajili ya suluhisho zitasikika duniani kote.
After that gathering, that meeting of solution, I was hearing the voice crying for solution will take over all across the world.
Nimesema baada ya kuwa na vikao vingi vya maridhiano, nikaisikia sauti za vilio kwa ajili ya suluhisho zitasikika duniani kote.
Yes, next year.
Mwaka ujao
Yes, there will be a solution next year.
kutakuwa na suluhisho. Mwaka ujao kutakuwa na suluhisho.
There will be a solution. Next year, there will be a solution to the different continents, different nations.
Kutakuwa na suluhisho kwenye mataifa mbalimbali, mataifa mbalimbali
Yes, crying for solution.
yakililia suluhisho.
Solution.
Suluhisho.
Next year is year of solution.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
Solution.
Suluhisho.
Many meeting.
Vikao vingi, suluhisho.
Solution is going to start soon.
Inaenda kuanza muda sio mrefu, haraka sana.
Start soon. January, February, da, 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 all those months.
Januari, mwezi wa pili.
Every month there will be some messages going on in YouTube, in magazine. But I'm seeing it. I'm seeing it.
Kwenye miezi yote tutaona vitu vikiendelea kwenye mtandao wa YouTube na viona.
There be a lot of solution, solution, solution.
Itakuwa ni suluhisho, suluhisho, suluhisho.
Solution, solution, solution.
Suluhisho, suluhisho, suluhisho.
You see there is a meeting somewhere.
Utaona kutakuwa na vikao maeneo fulani, vikao mahali fulani, vikao vya marais na viongozi, mawaziri wakuu,
There be the meeting somewhere. The meeting of the leader, president, prime ministers. Yes, a different meeting.
vikao mbalimbali.
Yes.
Global Financing Pact, Paris, France, kujadili msaada wa kifedha kwa nchi zenye kipato kidogo Afrika.
We also have appointments to structure.
Vladimir Putin is hoping it will mark the beginning of Russia's new plan for Africa.
Russia, Africa Economic and Humanitarian Forum, St. Petersburg, Russia, kujadili amani, ulinzi na maendeleo kati ya Urusi na nchi za Afrika.
Buy raw materials from Africa.
Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akaongeza hili kwa habari ya taifa letu la Tanzania.
Even in our nation, there will be a solution in some parts of the leader.
Vikao mbalimbali. Hata kwenye taifa letu pia kutakuwa na suluhisho kwa baadhi ya viongozi.
Yes, some solution, different solution.
Kutakuwa na masuluhisho mbalimbali mwaka ujao.
Next year, solution, solution, the year of solution.
Suluhisho, suluhisho. Ni mwaka wa suluhisho.
Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya mkutano na viongozi wa upinzani Ikulu Januari 3, 2023, ukiwa na lengo la kuweka uhusiano mzuri baina ya vyama vya upinzani na serikali.
Hii ni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipokutana kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa kisiasa katika kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya sita imeamua kuwekeza kwenye ukuzaji na uendelezaji wa demokrasia, kitendo ambacho hakikuwepo awali katika serikali ya awamu ya tano, lakini tunashuhudia serikali ya awamu ya sita inafufua demokrasia.
Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa.
Lakini mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Rais, toka ulipoingia madarakani umeonyesha nia ya kuvifanya vyama vya siasa Tanzania kuwa kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, na tumeanza kushuhudia mahusiano ya viongozi wetu wa vyama vya siasa wakifanya kazi pamoja. Sasa tunaanza kushuhudia tukisimama pamoja na kuzungumza haya kwa maslahi ya taifa letu.
Nabii akinena, wenye hekima husikia wakawa salama. Hii inathibitisha ipo sauti ya Mungu katika taifa letu. Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe.
This is the voice of God.
Hii ni sauti ya Mungu.
This is what I saw.
Hichi ndicho nilichokiona.
This is what I saw.
Hichi ndicho nilichokiona.
We cannot compete in this thing.
Hatuwezi kushindana kwenye jambo hili.
Wait. Magazine, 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 magazine.
Kwenye magazeti, magazeti, magazeti.
Meeting, meeting, meeting.
Vikao, vikao, vikao.
Solution, solution.
Suluhisho, suluhisho.
Agreement, agreement.
Makubaliano, makubaliano.
Meeting, meeting.
Vikao, vikao.
Leaders meeting.
Vikao vya viongozi.
Leaders, president meeting.
Marais wakikutana.
Prime minister meeting.
Mawaziri wakuu wakikutana.
Agreement, agreement, agreement.
Ni makubaliano, makubaliano, makubaliano.
Next year, 2023.
Mwaka ujao 2023.
Jehovah word.
Mungu neno kamwe hawezi kudanganya na hata danganya.
He will never lie. He will never lie. Agreement, agreement, agreement.
Mapatano, mapatano, mapatano.
Solution, solution, solution.
Suluhisho, suluhisho, suluhisho.
Meeting, meeting, meeting.
Vikao, vikao, vikao.
To know the man who is the true man of God, not the true man of God, let us see.
Kumjua mtumishi wa kweli wa Mungu, tusubiri na tuone ujumbe huu.
Challenge his message. Challenge his message. We can compete in other things,
Tunaweza kushindana kwenye mambo mengine, labda kwenye kuhubiri,
maybe in preaching, not in about what God has said.
sio kwa habari ya kile alichokisema Mungu.
That you cannot compete.
Kwenye hilo hatuwezi kushindana.
That you cannot compete. We must live there.
Lazima tuliache hilo.
Yeah, but you cannot compete because God cannot lie.
Hatuwezi kushindana kwenye hilo.
Yes.
Ndiyo.
Next year, the year of solution.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
I love you so much.
Nakupenda sana.
Thank you for watching POG Family TV.
Asante kwa kuitazama POG Family TV.
I love you so much.
Nakupenda sana na nakuombea.
And I'm praying for you. I love you so much.
Nakupenda sana na ninakuombea.
And I'm praying for you. Let the peace of Jesus Christ lead you.
Amani ya Yesu Kristo ikuongoze.
Amen.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.